Power. Bunge power. Mimi kama Mkenya tumeongelelea siasa, kuna wenye ametuongelelea hawakusikizwa. Saa hii ndio kidogo tunaona wale wa nyuma walikuwa wanaongea kitu.
Push your thighs and push your
Ya kwanza, our president William Samoei Ruto 2027, saa hii nasikia Wakenya wengi wanasema 2027. Kuna wenye walisema Ruto hatamaliza term yake. Saa hii tuko kwa, nimesikia tumeenda kwa right direction. Tungoje 2027. Weka kura yako, kama ni kutoa Ruto, hapo ndio mahali pa kutoa Ruto. Lakini wacha niwaambie tena, narudia, kuna wenye wametuambia hizi vitu na tulikuwa tunawaheckle, tunawaambia waende nyumbani, hawezi saidia Wakenya. Saa hii Kenya imetubakia, tunataka kupigania Kenya sisi kama wananchi, na mtu asiseme ukishaambia Ruto one term, hakuna vile tena utasema ati wewe hutaki kukufia nchi. Juu Ruto pia is ready kudefend kiti yake. Kumtoa haitakuwa ni rahisi, hata kama utamtoa itakuwa jasho. Sasa tukitaka kutoa Ruto tujitayarishe kumtoa na ukubali, hata kama ni kifo tukubali. Watanzania walidhani kutoa mama ni rahisi, na wameona mama amerudi kwa kiti. Vile amefanya ni mbaya, kuua Watanzania ni mbaya, tena si kitu mzuri. But hizo tutaongea kama Wakenya, tutapiga kelele, Watanzania watapiga kelele. Tundu Lissu alikuwa mwanaume kamili. Kama mwenye alikuwa rais kutoa kwa kiti ya urais ilikuwa ni yule Mama Suluhu. Cause Tanganyika ni kubwa kushinda kwao. Tanganyika, hiyo ndio sababu umeona amerudisha vice president huko nini Zanzibar. Juu alijua akiingia na akiweka vice president Tanganyika, wakienda kwa parliament atakuwa impeached na hawa waingie. Sasa upande wa Uhuru na Gachagua. Uhuru is a politician. Gachagua is a politician. Gachagua anajua vizuri chama yenye inampiga huko Central ni Jubilee. Gachagua asiposimama nia yake haitapata. Juu nia ya Gachagua ni apate wabunge wengi na apate MCAs wengi Nairobi. Kama hajasimama kama president, hatapata wabunge. Jubilee atachukua wabunge Central. Hiyo ndio anajaribu kukul. Ndio sababu ameenda kwa Uhuru, aona kama anaweza ongea na Uhuru, Uhuru aache kusimamiza Matiang'i. Matiang'i ni Ruto's man. Hiyo kitu nilisema hapa. Matiang'i ni mtu wa Ruto. Na yule alisimamishwa akawe kura ya youth. Gachagua akisimama ili Ruto apate nje. Si Uhuru si alipewa ministries 4 na Ruto. Ameacha hizo ministries. Former governor Nakuru ni mtu wa Uhuru. Former governor Kiambu ni mtu wa Uhuru. Former governor Laikipia ni mtu wa Uhuru. Former CS Health ni mtu wa Uhuru.
Point of correction. Bwana Speaker, I want to correct.
What are you correcting? What are you correcting?
Amesema kuhusu hao watu wote anataja, si ndio? Nikuulize, unajua chama ya Kabogo inaitwa aje?
Chama Kabogo.
Unajua tofauti wa chama yake na chama ya Uhuru?
Aliproposiwa na Uhuru. We all know. We all know he was proposed by Uhuru.
Kabogo aliletwa na Uhuru.
Alana na Uhuru.
Kabogo ni mtu wa Uhuru.
Wewe acha.
Sasa wacheni, hii ndio sababu baba Raila alikuwa anawaongeleza na mlikuwa mna heckle yeye. Saa hii mnaona Kenya inaenda pabaya, mmeanza kusifu Raila, alikuwa anatupigania, alikuwa anatufanyia nini. Nyinyi saa hii wacha tu niongee na wananchi.
Unaengage, don't engage. Ongea na watu.
Naongea na hao watu. Saa hii ndio mmeanza kuona umuhimu wa Raila. 2027 Ndio mtalia, ndio mtatamani huyo Raila kushinda kila mtu. Saa hii tutapigania, tutajaribu, tutatusi watu, tutatusi kila mtu, lakini tuangalie njia vizuri, njia poa ya kutoa Ruto kwa power, kama ni kutoa. Lakini mimi sioni kama sisi tunaweza toa Ruto. Ruto hata kubali mama ameingia kwa power na yeye pia atoke tu hivyo hivyo, hawezi kubali. Kwa hayo machache, ukubali usikubali,
Kwa huo upumbavu.
ya, haina shida.
Sikupanga kuongea hapa until nikaona huyo jamaa huyo msapota wa serikali akiongea hapa, huyo ndugu yangu kutoka Mugirango mwenye anasema kuna university in Kenya ambayo watu wanalipa 5000 per semester. Nadhani hiyo 5000 labda ni rent kwa nyumba ya kibanda hapo karibu na university. Wale ambao wanalipa school fee kama ni government sponsored in a private school, private universities are around 31,000. It ranges between 20, 27 to 28 kama ni government sponsored. Hujaweka expenses zingine kama upkeep na rent na kila kitu. So kitu ya kwanza tunaomba Mr. Speaker, watu ambao wanasupport hii serikali wapelekwe in a for special treatment, watibiwe akili na pesa ya kuwatibu itoke kwa SHA, ndio hizi akili zao ziweze kufanya kazi, waweze kuona vile Wakenya wanateseka. Huwezi kuja hapo kutuambia umepanga na umefanya kazi 5 years inaisha, bado unapanga tu. Naona William Samoei Ruto is term yake imeisha, na kama mnaangalia polepole tunaona Tower of Babel is falling, it is coming down. Juzi umesikia akiongea kuhusu stima. Tunafikiria vitu tatu kuhusu mambo ya stima. Hiyo yenye Ruto alikuwa anapendekeza about power rationing and to interfering with electricity. Number one, how do you talk about such a thing about electricity na Kenya nzima bado haijapata stima? Tumefikiria hivi kama sisi kama wadadisi. Jambo la kwanza, labda William Ruto ako na kampuni ya solar anataka kulaunch, a create problem, artificial shortage kwa electricity, ndiye auze zile solar zake na mabetri fake yenye mnanunua after every 2 weeks unaenda kununua mpya. Zile pikipiki yellow si ni zake. Number two, ama anataka ku create problem kwa electricity, ajifanye analeta solution, ndio wakule pesa hapo, wa inflate prices of everything, then they harvest a lot of money from there. Number three, tunaona kama William Samoei Ruto anajaribu, is testing waters towards 2027 elections. Wajaribu vile watafanya blackout ili wafanye rigging successfully na watu wakufe vile walikufa Tanzania. Tunawaonya Wakenya, mjiandae, mnunue sola zenu, msinunue kwa Ruto, lakini mnunue sola. Hata TV tunajaribu ku create software yenye tutaweza kuaccess servers za communications ili tupate updates. Unajua kuna wale mama pale nyumbani mwenye, kuna yule mtu ako busy wakati wa elections anataka tu kusikia tu update. Hii channel inasema nini? Hii channel inasema nini? Na hizo ndio William Ruto anapanga kufunga. Ukiona hiyo, ukiona mwelekeo kama huo, ujue Tower of Babel is falling. William Samoei Ruto, set Kenyans free. Sisi hatuko tayari kukufia nchi. Wale ambao walikuwa wanakufia nchi walikuwa pale wakati wa independence. Sisi sasa tuko tayari kuishi. We don't want to die anymore. Na msituletee hasira sana, sababu bado tunaombeleza. Tutaomboleza hadi 2027. Sisi ni mayatima na mtusipige kelele. Tukiona Uhuru Kenyatta na nani na Gachagua. Uhuru Kenyatta Gachagua can be brought together. No, Uhuru amewahi kuwa president na yeye ndiye alipeana Ruto power. Akiwa na Raila, yeye akapea Ruto power. Sasa labda sasa hii ana regret. Uhuru na Gachagua kukuja pamoja, labda Uhuru hataki chama yake imalizwe na Gachagua, sababu anaona pia Gachagua na become powerful in Central. Gachagua pia anajaribu ku build up his profile kama Raila Amolo Odinga, kuwe na wabunge wengi Akuwe powerful, akuwe na negotiating power. So they are coming together does not concern us because they both come from the central. Where else do you want us? Where else do you want Gachagua and where else do you want Gachagua to go and find unity? Aende Uganda? Aende wapi? Uhuru Kenyatta atafute associates wapi? Kama kukaa na Ruto imemshinda, si akae na Gachagua? Tunaongelesha wale watu wa broad based government. Please move, fungue macho na mtoe zile miwani ya UDA. Mtaona hizi ukora, wizi, mauaji ambayo yanafanywa na ukandamizaji ambayo inafanywa na serikali hii. Kuna neno moja ningependa watu wa broad based waende shule ama wasome. The word affordable. Affordable is a relative term. Mimi naweza toka hapa ninunue chakula pale at 1000. It's because I can afford it. But hiyo 1000 kuna mtu anaweza kuwa nayo imsustain throughout the week. So the word affordable is relative. Tuliuliza hivi watu wa serikali, kabla upate affordable housing, kuna ile fomu unapewa unajaza. Kuna mahali inaandikwa uandike ile pesa unaweza pata ili waone huko you can get it or not. You can qualify. Kuna verification inafanywa. Sasa nimejaza form ikapelekwa pale kwa verification committee na wakapata kwamba I'm not qualified. Where do I go? It is just another slum ambayo imekuwa created somewhere else. Simple statement from the government is, you are in the slum. We don't want you there. We don't even care where you are going to. Tulipiga hesabu hapa last time, Mr. Speaker, about affordable housing. Roughly 10,000 and something. I can afford that now. Na mtu ambaye alikuwa anaishi hapo before alikuwa analipa rent hata 2,000. Yeye pesa anapata kwa kila siku huwezi fikisha ile affordable housing. This is another problem. These are the things we are talking about. We are not saying affordable housing is wrong. We are not against affordable housing. But vile inafanywa, si watueleze. Wanajua walisema sisi tuko na mapepo, hatuelewi mambo, lakini si watuandikie tujisomee. Ruto mwenyewe alisema wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo wale wajinga wako, ni sisi tumebaki tunaelewa mambo yote ambayo yanaendelea. So ukiona vile CBC ililetwa kwa education, SHA ililetwa, affordable ililetwa, na ile chanjo ya ng'ombe unajua bado imewekwa tu kando, itarudi. Ile haraka ambayo inatumika, SHA tuliwaambia, tukaambia serikali hivi, simufanye piloting in one of even five counties in the nation. Wafanye tu piloting waone vile itaendelea. Wakakataa, wakasema launching itafanywa kwa all counties. Sasa saa hii haifanyi vizuri. So watu wa serikali msinikasirikie. Niko na uhuru wa kuwa penye niko. Kitu William Samoei Ruto asifanye. Please, Mr. William Samoei Ruto, don't plan to rig this coming election because we have called for a big protest. Hiyo protest yetu ni kwa ballot. Kila polling station tutakuwa na kamera. Simu zetu na tallying center yetu itakuwa pale TikTok. Usifunge hiyo TikTok. Na Mungu awabariki.
Kaa hapo, kaa hapo. Sasa mimi kwa majina naitwa Zakaria Obara kutoka Embakasi South Constituency, mkaji wa Nairobi. Mimi nimeshangazwa na kitu moja hapa. Sana sana kwa watu wenye wanasupport serikali ambayo iko mamlakani. Kama spika mwenye ametoka hapa saa hii ni kama nimeshinda, ni kama achaelewa hii Kenya vile inakaa. Kwa sababu kutuambia mbele ya wananchi kwamba vijana watapata kazi, na saa hii wenye wanakaa hapa Jeevanjee, vijana wenye wamehitimu sawasawa hawana kazi, mimi nashindwa ni Kenya gani anaishi. Mimi nitaweza kuambia ushindwe katika jina la Yesu kwa sababu hizi Kenya. Ya pili, mtu yoyote mwenye anasupport serikali ameweza kutuuzia uoga, na nakuambia uoga hatuwezi nunua ng'o. Kitu ya kwanza, Ruto must go. Kitu ya tatu, mtu yoyote mwenye anasupport serikali Wengi wao ni kuangalia ni mtu hana mbele wala nyuma. Ukimwangalia ni kama amekaa hata hajawahi kula hata siku tatu. Ukiangalia huyu jamaa amekula.
Ah, don't be personal. Wewe, wewe. Huyu jamaa ako na weight. Look, amenona vizuri ni nini?
Kitu ya nne, mimi nataka niambie president wetu mwenye alichaguliwa alitumia njia ingine mzuri sana kuconvince wa Kenya wamchague. Bahati mzuri alichaguliwa, lakini yale mambo aliongea yote hakuna kitu yeyote ameweza timiza kama president wa taifa la Kenya. Huyu amezungumzia maneno ya affordable houses. Hapa Jeevanjee ni nani ako nayo ainue mkono juu?
Huyu.
Huyu mmoja peke yake ndiye ako nayo. Kitu ya tano,
Kwani nakaa nje? Nakaa nje.
kwa yale mambo yote President Ruto alituambia akitafuta kura, ilionekana ni kama ni story za chafa, kwa sababu alikuwa anatongoza sisi wa Kenya tumpatie kura. Lakini ndugu yangu, hata ukiwa unatongoza msichana, najua 95% itakuwa ya uongo, 5% si ujaribu kutendea wa Kenya. Nikiangalia Kenya mzima hakuna kitu nimeona president amefanya isipokuwa tu ni kupeleka 50 million kwa church, 20 million kupeleka kwa kanisa na kutuongereza maneno tamu tamu ambayo hayana msingi lolote. Kwa hivyo nataka nikuambie Mr. President, siku zako nimeona zimefika, na ile plani moja tu peke yake utapaki nayo, aidha ufanyie wananchi kazi, wakuonee tu ile kitu wataweza kuonea 2022, wakuone tu wakutume nyumbani bila kukupeleka jela. Kitu ya pili, ukiendelea namna hiyo Mr. President, mi nimeona mkondo fulani ikienda kufuata wakati wa 2027. Mimi mtetezi wa wanyonge hapa Jeevanjee, mimi nataka nikuambie kitu moja, wananchi hauna wa kwenda kukupigia kura, kwa sababu hata mahali umetoka wanasema kazi yako ni kutenga bila kutegua. Kwa hivyo nataka nikuambie President, jaribu kidogo. Hata kuna pastor mmoja alisema, we sometimes utafika uongee ukweli, lakini watu wasiamini ni ukweli umeongea, kwa sababu yani kutenga imekuwa mingi kuliko kufanya. Kwa hivyo Mr. President, nataka nikuambie hivi, Wakenya sio wajinga. Kuna wakati ulizunguka hii Kenya ukituambia Wakenya wajinga waliiza nini Kenya. Sijui sasa 2027 utapata wajinga gani, kwa sababu wao wajinga wameisha. Come 2027, upende usipende, inyeze isinyeze, wewe nimeona direct wapi Sugoi, kwa sababu yale mambo uliongea utafanyia wananchi watukufu wa Kenya, hakuna lolote umeweza timiza hata wewe kama president wa taifa la Kenya. Nikimalizia, Mr. President, mimi nakuomba urudie ile Biblia ulikuwa unabeba kila siku. Labda kuna mazingaombwe yameingia ndani kwako, kwa sababu imekuwa kero kubwa kwa Wakenya. Urudie ile Biblia ubebe, uende, tuende kanisa tuabudu Mwenyezi Mungu, at least arudishe ile roho ulikuwa nayo ya 2022. Kwa sababu wakati huo tulikuwa tunaona wewe ni mkombozi, utakuja kutuokoa sisi kama wakaaji wa Kenya. Lakini imefika umeenda kinyume. Kwa hivyo mimi nakuomba, mimi naomba unipatie nafasi nikuletee Biblia pale State House, turudi kanisani tuombe, tuone kama utasaidia Wakenya. Mr. Speaker, dakika moja tu. Dakika moja. Kuna speaker ametoka hapa, ametuambia maneno ya kusomesha watoto especially university hapa Kenya. Mimi niko na hakika yeye hana mtoto, kwa sababu angekuwa na mtoto angejua uchungu wazazi wanapitia katika hii Kenya yetu. Hawa ni wale wamebebewa akili na serikali ambayo ifanye kazi kwa wananchi. Mimi naomba mapasta mwingieni mlimani, muombe akina hawa waspika wametoka hapa, Waelewe, wakumbuke mahali wametoka na wanaenda wapi, na serikali inastahili kusaidia Wakenya nini? Wewe ukiwa tu wewe ndio mzee wa boma, hata ukiwa na mtoto mjeuri, lazima uhakikishe huyu mtoto anaachibika na sheria zako. Naona president, tafadhali na kuomba wewe unastahili uwajibike na Wakenya wote bila kubagua mtu yeyote. Asanteni sana. 2027 ni one term. Mungu awabariki.